Na tuweze kuridhia haraka. Kwa hiyo waheshimiwa wengi wametoa ushauri ikiwa ni pamoja na masuala ya kuendelea kutoa elimu. Tuone namna gani tunatoa elimu. Kwa mfano Mheshimiwa Saashisha amesema kuna vipaji vingi sana, kwa hiyo tuendelee kutoa elimu ikiwa ni pamoja na DIT. Mheshimiwa Mulamula amekumbushia jinsi ya umuhimu wa kuridhia hiyo itifaki ya Arusha. Hiyo ni sahihi kabisa. Masuala kama haya inabidi tuendelee kuyafanyia kazi. Mheshimiwa COSOTA anasema na yeye ni mdau ambaye analipa kabisa mrabaha, lakini anachosema sasa ni namna gani ambapo fedha hizi zinawafikia. Tumhakikishie tu kwamba fedha hizi zinawafikia kwa wale wamiliki kwa njia ambapo kuna formula, atakuja COSOTA kufafanua vizuri, lakini mara tukisha kukusanya zinawafikia kwa njia ya fairness na openness. Lakini pia tumeendelea kukumbushwa na kusisitizwa umuhimu wa kufika katika maeneo mengine kwa kuwatumia maafisa utamaduni. Tunafanyaje upande wa ngoma na upande wa ngoma za asili? Hilo ni eneo ambalo pia tunaliwekea mkazo sana. Tunao wasanii wetu, kwa mfano Mjomba, yeye ni nyimbo za asili. Kwa hiyo huko kote kupitia BASATA tuna database, wanajisajili wasanii wetu na tunahakikisha kwamba tunawafikia. Mheshimiwa Francis yeye ameendelea kusisitiza umuhimu wa kutoa elimu kwa wasanii, lakini zaidi jinsi ya kulinda kazi zao, na ndio maana kuna COSOTA iko hapo, lakini ameendelea kuwaomba MultiChoice kuona namna gani wanaweza kupunguza bei. Mheshimiwa Hawa Mchafu yeye ameendelea kutukumbusha kwamba sheria ije, na hilo tunakubaliana kabisa, swala la marekebisho ya sheria, na ndio kazi ya bunge. Kazi ya bunge kila siku, leo inarekebisha, kesho inapitwa na wakati. Kwa hiyo ushauri uliotoa ni ushauri wa msingi sana, na ushauri huo tunauchukua kuona namna gani tunaendelea kuboresha. Baada ya kusema haya, sasa niwakaribishe kwa dakika chache kwenye specifics ili muweze kuclarify. Tutaanza na kadiri mwenyekiti atakavyotuguide. Mwenyekiti.
Dakika moja moja.
Kwamba COSOTA imewekeza kiasi gani kuibua vipaji. Hilo moja nitalijibu, nafikiri bado kuna kuchanganya majukumu ya hizi taasisi. Hiyo ya kuibua vipaji ni kazi ya Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pale ambapo inabidi ushirikiano wa taasisi hizi mbili, basi tunafanya kazi pamoja na huwa hakuna tatizo. Lakini pia swala lingine ni swala la makusanyo na ugawaji wa mirabaha. Limeulizwa kwamba inakuwaje wasanii wanapata zaidi au msanii mwingine anapata kidogo, lakini pia wasanii wanaohusiana na masuala ya utamaduni wananufaikaje katika hili. Labda niseme kwamba kwa mgao tuliofanya uliopita tulitumia taarifa kutoka kwenye redio mbalimbali. Kwa hiyo taarifa za matumizi ya mziki kwenye hizo redio ndio tulitumia kugawa mirabaha. Kwa hiyo kwa nyimbo zilizochezwa kwenye redio hizo ndio zilizopata mirabaha. Kwa hiyo kusema kwamba ni kubwa au ni ndogo au ni msanii mdogo au ni mkubwa au ni Dar es Salaam peke yake, naomba niseme kwamba haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kwa wote ambao wametumika, na ndio maana hata kwenye ugawaji kuna fikiri mliofuatilia, kwaya ya kwanza iliyopata milioni 8 ilitoka Arusha. Lakini pia kwenye suala la ushirikishaji wa afisa utamaduni na COSOTA tunashirikiana nao, isipokuwa wenzetu wa BASATA ndio wanashirikiana nao zaidi. Lakini pale inapobidi kwenye suala la hasa kwenye usimamizi wa hakimiliki tunashirikiana nao. Lakini kama nilivyokwisha kueleza, majukumu haya yanatenganishwa sasa. Kwa sisi kama COSOTA itakuwa hatuhusiki na ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha pale ambapo CMO zitaanza. Asante sana, nashukuru. Okay, nimekumbushwa pia swala la kurekebisha sheria. Tuko kwenye process ya kurekebisha hata lile la compounding kwa maana ya ufifilishaji wa makosa, na lenyewe liko kwenye hatua. Kanuni ilipotengenezwa na sheria ilipotengenezwa ilikuwa inasema tunaweza kuwatoza wale ambao tumewakamata, lakini tumewapa siku 7. Kwa changamoto iko kwenye zile siku 7. Ndani ya siku 7 yule aliyekamatwa anageuza mawazo. Kwa hiyo sheria nafikiri ikija baada ya wadau kutoa maoni hayo yataweza kusema labda pengine papo kwa papo ili kuweza kusaidia katika kutekeleza hili. Asante.
Watu wanawekeza kwenye content, hasa watu wa sekta ya utangazaji, ili uone kwamba athari inayotokana na infringement ya copyrights kwenye sekta hii ni kubwa kiasi gani.
Kwa haraka haraka tukienda kwenye uwekezaji katika maudhui, tutaanza na wenzetu hapa wa Azam ambao wako hapa. Nyie wenyewe ni mashahidi kwamba Azam wamewekeza zaidi ya bilioni 225 kwenye mkataba wao na TFF kwa ajili ya soka la hapa Tanzania. Hiyo ni investment kubwa sana. Baada ya hiyo investment, wote tunaona ni jinsi gani michezo especially football ilivyobadilika hapa Tanzania. Lakini hii imetokana na investment iliyowekwa. Na hii investment wameweka ili kupata content nzuri ambayo watu wanaipenda, watu wataweza kulipia na biashara iongezeke na waongeze uwekezaji kwenye sekta kama hiyo. Kwa hiyo ukiangalia pia kwenye mbali na hiyo NBC Premier League, mnaona pia kuna content nyingine, kuna masuala ya ligi nyingine za mpira wa miguu, kuna ndondi ambayo inaitwa Vitasa, kuna mpira wa vikapu, kuna michuano mingine mingi ambayo wamewekeza. Dada yangu Siti pale, yeye mwenyewe ni shahidi na atawaambia kwa sekunde chache uwekezaji mkubwa pia ambao wamefanya kwenye channel maalum ya sinema zetu ambayo ni maalum kwa ajili ya filamu, hususan filamu za Tanzania,
Habari za jioni, waheshimiwa wabunge, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwa ajili ya local content. Kuna Maisha Magic Bongo, kuna Maisha Magic Poa, kuna Maisha Magic East, kuna Maisha Magic Movie. Zote hizo nyingi zina content nyingi ambazo ni local. Lakini ukiangalia kwenye upande tu wa uwekezaji kwenye ajira, watu ambao wameajiriwa wanafanya kazi kwenye channel hiyo. Lakini ukiangalia kwenye upande wa content tunazorusha, tumetoa tu mfano mathalan tamthilia kubwa tano zinazoruka kwenye Maisha Magic Bongo zile pale. Kuna Huba ambayo imeruka kwa miaka 6 sasa, Jua Kali miaka 2, Pazia miaka 2, Kapuni, mnaziona hapo. Hizo tamthilia tano tu ndani ya muda huo mfupi uwekezaji wake unaongelea zaidi ya bilioni 26. Hizo ni fedha zimewekezwa kwenye uzalishaji wa tamthilia hizo kwa kipindi hicho, na hizo ni tamthilia za Kitanzania zinazalishwa na Watanzania, waigizaji ni Watanzania, producers ni Watanzania. Na katika kipindi cha mwaka mmoja, channel hiyo moja tu inaonyesha zaidi ya saa 4,000 za vipindi vipya. Hiyo tunaongelea vipya, fresh content ambazo ni local. Kwa hiyo ukiangalia kwa hapo utaona ni kiasi gani kuna uwekezaji mkubwa unawekwa kwa ajili ya kupata hizo content. Sasa baada ya hapo, hii hatutaizungumzia kwa sababu ni general. Tuende kwenye changamoto sasa tunazozipata. Na hapa changamoto tunazozipata sisi kama watoa huduma ni changamoto ya wizi wa maudhui ambao wanaita hii sasa tuliokuwa tunaiongelea na mabilioni tuliokuwa tunaonyesha na mabilioni wanaosema wanaweka kwenye mpira wenzetu Azam. Hii content unaweka hiyo ukijua kwamba hii content utaitengeneza, utawalipa hawa watu vizuri, lakini hii content na yenyewe itakulipa. Sasa inapotokea wizi wa maudhui ambao sasa hiyo ni copyright infringement, kwa sababu hizi content mtu anazitengeneza ni za kwake, anazimiliki, ana haki miliki, ni content yake. Anapotokea mtu mwingine akaichukua akaifanyia biashara kinyume na utaratibu bila kupata idhini ya mwenye ile content, hapo ndipo tatizo linapotokea. Na ugonjwa mkubwa tulionao sisi ni wizi wa maudhui. Waheshimiwa wabunge wengi mlioko hapa, mnakaa kwenye hoteli nyingi mkija hapa Dodoma, asilimia kubwa ya hizo hoteli utaona channel ya sinema zetu au kuna mechi ya local league, NBC Premier League utaiona, lakini wale watu hawatumii kwa halali service ya Azam. Utaona English Premier League au utaona Maisha Magic Bongo kupitia DStv, lakini hawa watu hawatumii kihalali hiyo service, wanatumia kwa njia ambazo ni za wizi. Ile inaua sekta. Na waheshimiwa, labda tuelewe tu kitu kimoja. Tunaposema kwamba tumewekeza kwa kiasi kikubwa, haya makampuni yote, ukiona Azam, ukiona DStv, wanafanya biashara, lakini tunasaidia kustimulate kukua kwa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu tunafanya biashara tunalipa kodi kubwa. Makampuni yote haya ni large taxpayers. Inapotokea athari kama hiyo, kunakuwa na hasara kubwa pale ambapo inafikia sasa makampuni yanafikiria kuachana sasa na huo uwekezaji wanaouweka. Kwa mfano, uwekezaji uliowekwa kwenye mpira sio kwamba ni lifetime, wanafanya assessment, wakiona haulipi Tutaacha, tutarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini pia kwa kuwa tumewaeleza hiyo changamoto tulionayo kwa kifupi, muda ni mfupi, lakini waheshimiwa wabunge wengi tuna contact zenu, mna contact zetu, tutakuwa tunaeleweshana vizuri. Ningeomba tu quickly tuwa take through kwa dakika 2 kwenye sasa na sisi mapendekezo yetu, tunapendekeza nini sasa? Kwa hapa naomba ndugu